Jana ni kwamba Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamondplatnumz ni kwamba ameweza kumtandika Uncle Shamte na kumsababishia nundu. Sasa kitu hiki kidogo kimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wamehoji kwa nini Uncle Shamte amepigwa na kwa nini ana nundu, na yeye mwenyewe amesema kwamba aliyempiga hivyo ni Mama Dangote. Sasa kilicho happen bwana ni kwamba inaonekana kwamba kuna stunt ambayo inaonekana kwamba ni kiki, ni kama kiki tu, lakini tunaona yeye Uncle Shamte ametuambia kwamba amepigwa na Mama Dangote. Sasa kitu hiki bwana kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na wengi wamejiuliza kwa nini imekuwa hivi. Uncle Shamte ana nundu kichwani kwenye paji la uso. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba labda pengine amechezea konzi la Mama Dangote, kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba Mama Dangote huwa hataki masihara kabisa, na tunakumbuka hapo awali kuna habari tuliipata kwamba Uncle Shamte bwana amezaa na bwana na beki tatu na vitu kama hivyo, na inasemekana kwamba Uncle Shamte labda eti aliweka bondi nyumba na mwisho wa siku akatimuliwa. Sasa ngoja nikusomee comment hapa. Mama Dangote ndo alikuwa wa kwanza akaandika nundu kama nundu au sio? Yani nundu kama nundu kalipata Uncle Shamte. Mmoja kaandika kapigwa na nini? Mwingine anasema kipigo na kipigo kama kipigo itakuwa kipigo cha mahaba. Mungu aendelee kuwatunza mpendane zaidi na zaidi. Mwingine akaandika Mama Dangote mwambie mzee aje Simba hadi najua Uncle Shamte ni Yanga. Mwingine anasema kwamba Mama Dangote hakuna ngumi hapo, Sigda imekolea. Anasema the love birds. Mwingine anasema napenda anavyocheka Mama Dangote. Mwingine anasema konsa umtetee baby unaponda tena. Mwingine anasema kwamba utamuua Mama Dangote, utamuua huyo Uncle Shamte. Mwingine akaandika Laukamba akaandika uncle hiyo Sigda au nundu. Mwingine akamjibu Sijida itoe wapi? Mwingine akaandika Esma Platnumz akaandika hey Queen Darleen akacheka. Au sio? Mwingine sema umetelekeza familia yako huko inataabika, kazi kupenda mtelezo. Sasa hii comment imemkera kidogo Mama Dangote na akaja hapa kucomment. Mmoja kaandika kabisa ni huyu mwamba sura yake tu inaonekana mtu ya dili, mtu ya dili muda wote, yeye ndo mchukua kamera na kumsifia bi mkubwa. Mwingine sema hajampenda yule bibi kizee never, Shamte ipo kwa Mama Dangote kwa maslahi tu. Hasa Mama Dangote akaja kumjibu akasema hajawahi kuwa nayo hiyo familia na ndoa, mimi ndo mke pekee dunia nzima. Mwingine anasema kwamba Mama Dangote acha hizo. Mwingine kaandika achana na watu Mama Dangote. Kwanza muulize yeye hapo alipo ana milioni 2 mwaka unaisha huu, isije kawa yeye Rashidi ndio tatizo. Mwingine kaandika hatari sana. Mwingine akasema mke pekee kimfumo haipo poa. Mwingine anasema jamani, mbona povu Mama Dangote linakutoka? Au sio? Mwingine akaja akaandika maneno gani hayo unawaambia hawa si kama wazazi wako jamani, kwa nini watu hamna adabu? Mambo ya watu mnayaingilia ya nini? Kama huna kazi ya kufanya njoo huku tupige kazi. Haya, kwa hiyo tunaona mahaba ya Mama Dangote na Uncle Shamte kidogo wamekuwa wakitaniana, lakini sasa kitu ambacho kimekuja kuzua gumzo ni kuhusiana na hilo nundu lilikuwepo kwenye paji la uso kwa Uncle Shamte. Watu wanauliza kwamba amepigwa na nani, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba Mama Dangote ndiye kampiga. Kampiga, sasa sijui kampiga na nini. Mwingine anasema kwamba ila ukipenda sana kufuatilia mambo ya Instagram hata babako weza acha kumwamkia, maana huku hakuna wazee kabisa. Yani Instagram hakuna wazee. Mwingine anasema kwamba huyu mama anadhalilisha wanawake wa Afrika. Mwingine akaandika kwamba mzee tapeli huyu. Sasa sijajua anamaanisha kutapeli nani. Mwingine anasema yani mnapendeza sana, Mwenyezi Mungu awalinde na wanafiki. Mwingine anasema nyie mbona kama mama ndo anaenjoy kuliko si vijana.
Anataka akiwa mkubwa awe kama mama Dangote. Na huyu dada ameongea hivyo. Mwingine akaandika umwambie bado bibi, bado bibi ili ukose hela za mtoto. Haya, mwingine anasema kwamba jamani mimi anyway, kwa hiyo watu wamekuja hapa kutoa maoni yao kuhusiana na Uncle Shamte kupata hilo nundu. Sasa sijajua, labda pengine labda hali inawezekana ikabadilika na mwisho wa siku Uncle Shamte anaweza akapata tatizo, kwa sababu kidogo tunaona katika paji la uso tunaona ni jinsi ambavyo amevimba, ni kutokana na labda pengine kuna kitu labda kimemgonga na hatujajua nini tatizo, lakini tunaona mama Dangote yupo naye karibu. Sasa hatujajua nini kimemkuta Uncle Shamte, lakini wengine wanasema kwamba Uncle Shamte yupo kwa mama Dangote kimaslahi, lakini pia mama Dangote amekuja na kutoa angalizo, amekuja kutoa ya moyoni na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho. Yeye ndo mke, yeye ndo kila kitu. Lakini pia tunaona Uncle Shamte ni baba wa Diamond wa kufikia, lakini pia tunaona yule aliyekuwa baba yake mzazi Mzee Abdul, tunaona kidogo watu wameonekana kidogo kumtenga, nazungumzia familia yake imeonekana kumtenga na kumpa wadhifa Uncle Shamte kama baba wa familia. Na pia tunaona jinsi ambavyo wanamjali Uncle Shamte ni kama tunaona wanamjali kama baba wa familia. Kwa hiyo sasa kwa wale ambao wanasema kwamba alikuwa ametimuliwa na mama Dangote, sasa tunaona sasa hivi mambo yamekuwa fresh. Lakini pia ukiangalia kwenye video tunaona mama Dangote anasifiwa na Uncle Shamte kwamba ni beautiful, ana rangi ya dhahabu na vitu kama hivyo. Yes. Kwa hiyo tunaona wanajaribu kuwawekea watu video kama hizo na kuonyesha ni jinsi gani mama Dangote yupo na furaha. Na hata Diamond anasema kwamba anafurahia mama Dangote akiwa na furaha kwa sababu hataki mama Dangote awe katika huzuni, kwa sababu ni mama yake na pia anampenda sana. Kwa hiyo tunaona Diamond pia ame verify kwamba ameconfirm kabisa kwamba huyu ndo mume wa mama, kwa hiyo inabidi amheshimu. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili, drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Udondoshe maoni yako niambie kwa jinsi Uncle Shamte amepata ile nundu, je, unahisi mama Dangote ndiye aliyempiga au itakuwa ni Sajida? Sijda. Tukutane katika habari ijayo.